Shabiki. Twende mimi na wewe.
Hii.
Leta hao uliowataja na mimi lete mali zangu pale tumalize.
Mali zipi?
Sababu hii mechi sikadia anaijua. Mshindi anachukua alama 3.
Samahani, samahani. Katikati ya mazungumzo yako umezungumzia neno mali. Mali zipi?
Eh?
Katikati ya mazungumzo yako umesema nilete mali zangu. Mali zipi?
Leta watu wako na mimi nilete watu wangu.
Ah, sio mali tena.
Mechi ya mashabiki itoke tumalizane pale.
Ah, tumesema hivi sisi Yanga tunatambuana kwa wanachama, si ndio?
Ndio.
Na Yanga wana kadi zao za wanachama.
Tunatambuana wote.
Tulivyokwenda Ivory Coast tulizindua tawi. Pacome akachukua kadi na Pacome hayuko AFCON. Kwa huenda ikatokea Jumamosi, Jumapili hiyo.
Usijizungushe. Kama wewe unataka huyu acheze, basi na mimi nilete bunduki zangu tucheze tumalizane.
hapo kwenye Kwenye bunduki. Mimi nimesema Pacome, taja basi hata moja. Yaani bunduki yako hata moja tutaje.
Yule mnayemtaka.
Nataka wengi.
Nataka wengi.
Nataka wengi kaka.
Nawapenda.
Hawajakwambia.
Nawapenda watu.
Shida yako wewe unakuwa wa mwisho kupewa taarifa. Shida yako wewe.
Nawapenda.
Yuko wapi sasa hivi kwanza yule jamaa?
Yule bado mdogo sana.
Yuko wapi sasa hivi?
Ngoja afikishe 37.
Yuko wapi? Huyo tunayemtaka yuko wapi sasa hivi? Mko naye?
Mimi sina unayemtaka.
Yuko wapi nakuuliza?
Yuko Dubai.
Dubai.
Ili swala la msisitizo wacheze mashabiki.
Mzalamu Jiandaeni. Jiandaeni.
Nyinyi Tujiandae kwenye nini?
Jiandaeni. Kwenye mechi.
Nafikiri kujambisha.
Jiandaeni.
Kwa hiyo ndugu za
Angalizo kwamba wanatakiwa wacheze.
Shetani yupo bwana.
Angalizo wanatakiwa wacheze mashabiki tu. Tunawajuaje mashabiki?
Mashabiki tunajuana. Mashabiki kwa hilo ni jambo la msingi. Kwa mfano mimi najua wote, Jessica Manji. Nani yuko wapi yule atucheze? Yule dada wa Kiingereza cha uongo uongo cha shule ya msingi Yombo. Na wajua wote mashabiki wako. Na siku hiyo tutakaguana macho kwa macho. Na hili nazungumza kwa msisitizo kwa sababu wewe ni mzee wa kuchomekea. Wewe ukiona mambo yanakuwa magumu unaanza kuingiza majeshi. Wewe ndio ulioua mechi ya waandishi wa habari walioa wasioa kwa kuleta mamluki. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, Ni wewe.
Hapana, kwa sababu mimi nilioa, timu nikaiacha.
Wewe umeoa juzi.
Tuna ndoa nyingi shehe.
Eh?
Si kama wewe tu.
Nini?
Sisi tuna ndoa nyingi mimi na wewe shehe. Juzi. Sisi tumeanza kazi zamani. Tunaonekana leo.
Ukawa unaleta mamluki. Mechi hii hakuna kuleta mamluki.
Mimi nimekuuliza swali la msingi. Tunawajuaje mashabiki?
Mimi nawajua.
Unatujua?
Tutakaguana pale.
Kwa hiyo unatujua sisi.
Na wa Simba pia unawajua?
Wote. Si ndio familia yangu?
Sababu sisi tuna tawi liko Mbande. Tuna tawi tunalialika kutoka Mtwara. Unawajua wote hao shehe?
Nawajua.
Mashabiki wote hao. Tutakutana nao pale KMC. Una shida. Wewe kama umezoea kumuona tu Godi akiwa anaongea kwenye online media. Utakutana sasa na mashabiki wetu.
Yaani ukifanya masiala mechi haishi.
Unagaidi.
Ukiingiza mamluki mechi haishi kweli.
Nakwambia. Ukifanya masiala mechi haishi.
Haishi, haichezwi.
Haichezwi. Ila Mzunguni mimi baada ya kusema hayo hakuna kiingilio jamani. Ni bure, ni wewe na miguu yako tu. Na tumefanya kiingilio bure ili kuwashawishi ndugu zetu wa Yanga washawishike kuja. Kwa sababu hata tungesema shilingi 500 bado wasingekuja. Kwa walau tumetaja hii bure ili tupate ushiriki wao wa kuja. Kwa hiyo ndugu zangu ni karibuni sana.
Unifunga naacha kabisa hata mbalali, unifunge hapa ndani. Thubutu.
Ananiruhusu bwana.
Wafungwa wawili.
Iko hivi, timu ya kwanza kupigana uwanjani kwenye nchi ya Tanzania, timu ya kwanza kurusha ngumi. Stefan Mwasika alikuwa anaitwa mchungaji, lakini alirusha ngumi kwenye uwanja wa mpira. Vipi Herman Cheche vitu vyake.
Wakati huo yeye tunamuuliza yeye alikuwa timu gani?
Alikuwa timu gani? Salamu muulize alikuwa timu gani?
Hawa kweli wapambe.
Alikuwa anachekelea huku.
Bwana ndugu zanguni.
Simama tena.
Ushaangalia ile movie ya Kihindi, kuna mtu anaitwa Kuna mtu anaitwa
Wakfu kasimama.
Saaduni Saaduni man of the match.
Huyo mwana makini.
Sawa.
Ushaangalia ile movie ya Kihindi, kuna mtu anaitwa John Liver.
Nafahamu ubora wa Saaduni.
Tunazungumzia mechi ya mashabiki.
Kuna kazi kwa godi hapo, usongee sana.
Au basi kwa kufanya labda
Huwezi kumpiga Doto Kulwa, mimi nikakubali.
Tafuteni wenzenu 11 na nyinyi mcheze mechi siku hiyo.
Na kwenye tunawaruhusu pia na viongozi.
11. Weka na zaka.
Ikifika 11 walete timu.
Ikitimia 11 mashabiki.
Mara ya mwisho mechi ya mashabiki baina ya Azam FC dhidi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club tulifanya TTC Lounge pale. Azam FC tulishinda kutoka na Mbuzi.
Ulicheza na nani? Wapi? Subiri hapo hapo.
Tumecheza na Simba Sports Club ilicheza na msimu wa ligi.
Simba na
Nyinyi wengi wenu hapa hamjaniona, wengi hamjaniona, hasa nyinyi mashabiki wa Yanga, sababu nyinyi wengi mmekuja town hapa, hamna mzaliwa wengi mmekuja hamjawahi.
pamoja,
Wewe umekuja pamoja na nani? Ha? Mimi nimekuja Dar es Salaam hapa, posta hakuna lami. Wewe utaniweza mimi? Change narudishiwa. Kwa hiyo wengi nyinyi hapa. Wewe na nani?
Na wewe.
Budla Zungu kutoka wapi? Mtwara. Mimi nimezaliwa Mtwara. Mimi nimekuja kutoka Amsterdam.
Amsterdam unaambiwa akakulia.
Ndugu zanguni, nyinyi wengi hapa hamjaniona. Ni Isaya Dede ndo ameniona, Mako Mzumbe ameniona, Rama Miradi Hayo ameniona, Nani Petro ameniona nikiwa nafanya mambo yangu ya kikatili. Hata huyu bwana hapa ameshawahi kuniona na anajua kazi zangu mimi. Mimi nikiwa kiwanjani kwenye nafasi yoyote utakayotaka mimi nicheze, nakupa majibu mazuri.